Yako. Unajua kilichomsaidia huyu mama kupata mali zake ni nini? Alipojiconnect na Mungu wake, Mungu wake alishuka kumtetea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtumishi wa Mungu Ayubu anasema mtetezi wangu yu hai. Wewe kinachotakiwa jiconnect na huyo Mungu wako. Nataka nikwambie hata kutetea. Amen. Unajua kuna raha ya kupendwa na baba. Wamama mnajua ukipenda watoto. Wamama mupo? Wamama mlio na watoto punga mikono namna hii. Katika watoto wako kwa vyovyote vile unajikuta kuna kamoja. Kuna kamoja. Hujionyeshi kwamba unakapendelea, lakini kwa kweli wenye macho ya kuangalia wanasema huyu mtoto wa mama, huyu mtoto wa baba. Yaani mtoto wa mama anapewa vitu zaidi ya vitu. Saa nyingine unakuwa kama unakasimanga hivi. Eti wewe unaniangalia nini? Mimi nashindwa atakula. Haya chukua. Yaani kama vile unakasimanga kumbe unakaongezea nyama. Ili wenzake wasishituke ndio unakuwa kama unakasema sema hivi. Lakini ndio unakapa hivyo. Amen. So nakumbuka yule mama ambaye nisema alikuwa anakapenda katoto kake. Moja kwa moja moja. Hawa wengine wagawane watajisikia vibaya. Unajua alichokifanya? Akawagawia kwanza wale, akamwacha mpendwa, alafu akawaambia nyie kila mmoja amkatie ndizi mwenzake. Sasa kama huyu kwa moja amekula ndizi ngapi? Ndizi moja nzima. Kupendwa raha. Mwambie jirani yako kupendwa raha. Kwa sababu utatetewa na Mungu na mambo mengine ambayo wewe ulikuwa huna habari. Ndio maana jana nimewaambia kwa nini ni muhimu kuzaliwa mara ya pili. Kwa sababu kisha okoka ukazaliwa mara ya pili unakuwa kipenzi cha Mungu wetu. Na ukiwa kipenzi cha Mungu wetu, nilikwambia vitu vingine sio lazima uombe. Yaani vingine anakupa kwa sababu ni kipenzi chake. Amen. Mungu wetu ni baba mwenye akili. Ndio maana hata ukisoma Biblia, wakati anataka kumuumba Adamu, kabla hajamleta Adamu, alifanyaje? Akamwandalia kwanza mazingira, si ndio? Unafikiri Adamu aliomba kwamba naomba niwe na bustani, naomba niwe na matunda? Mungu alijua haya ni mahitaji kwa binadamu ambaye nataka kumweka. Kamwandalia bustani, kamjengea kila kitu. Alipomweka mle ndani, akasema kazi yako ni kupalilia na kula. Yaani Mungu wetu anatupenda. Ndio maana Mungu kama baba kuna vitu vingine anatupa watoto wake hata kabla hatujamuona. Ambia mwanaume mwenye akili. Mwanaume mwenye akili. Hebu wanaume wenye akili punga mikono. Akiwemo na mtumishi wa Mungu anafika saizi. Pata nafasi utaimba baadaye. Wanaume wenye akili punga mikono. Sasa ili tujue zimo. Hatujui kwamba zimo kwa kupunga mkono. Amen. Kuna vitu vya mwenye akili vinatakiwa vionekane. Hivi ukipita mjini unawajueje kwamba huyu ni kichaa? Huwa anasema kichaa niko hapa. Kichaa niko hapa. So muonekano na vitu anavyovifanya unajua dishi limefanyaje? Dishi limeyumba, chaneli zimepotea. Kwa sababu hata hajui nyumbani kwao ni wapi, hajui kitanda ni wapi, analala kwenye mti, hajui chakula kicho nani, anakula vyote vyote, hajui kufunika mwili wake, hajui. Kwa hiyo akili zikiwepo tutaziona. Hasa siku hiyo nikawa nafundisha wanaume, nikasema baba mwenye akili wakati mwingine hasubiri watoto waombe. Yaani baba mwenye akili hasubiri mtoto wake aombe hela, mtoto wake aombe za matumizi, mtoto. Yaani yeye mwenyewe anajua hawa watoto wana matumizi. Amen. We baba mwenye akili una mtoto wako wa kike, unajua huyu ameshakuwa tayari. Ameshaanza kusoma masomo ya sayansi.
Anasafiri kwenda kufanya utafiti huko juu. Hivi kweli usubirie mtoto wako akuombe hela kweli wa kike, wakati unajua kila mwezi ana safari ya kwenda kufanya utafiti? Alafu anakuambia baba, naomba hela, unasema za nini? Za nini? Unataka kufafanulie? Wewe umesomea sayansi wewe? Wewe mpe hela kama una akili timamu. Wa baba wenye akili timamu anampa mtoto wake tu, anasema shika hizi. Za nini kwenda? Za nini nini? Amen. Maana najua katoto kangu aka kana matumizi. Ngoja nikwambie, usipokuwa na akili dunia. Na nawaambiaga siku zote, msaada wa mwanaume asiye na Yesu ndani unawalakini. Hawezi kukusaidia hivi hivi binti za kaka na huruma huyu, hamna. Mamba hajawahi kuwa na huruma. Akiwa kwenye mawindo ni mpole. Hata maji hayatikisiki, anaenda wa. Anakulia timing. Kwa hiyo ukitaka watoto wako wakati mwingine wakae sawa, walelewe na baba mwenye akili. Amen. Ndio, wewe unajua kabisa una watoto wazima kabisa. Unataka mpaka wakuombe, mpaka waseme baba tunaomba hiki, baba tunaomba kile. Wao wanatakiwa kujua kabisa kwamba tuna baba mwenye nini? Mwenye akili. Haya, narudia tena. Wanaume wenye akili punga mikono. Mlio na watoto punga mikono. Wanaume mlio na watoto. Wiki hii umewapa shilingi ngapi ngapi? Mabinti zako wiki hii umewapa shilingi ngapi ngapi mwezi huu? Wasikia wazee wa baili wanapenda kujifariji. Utasikia usiwape sana hela watoto, watakuzoea. Usiwape hela, usiwape hela. Goma kuwapa wewe, dunia itawapa. Na hela za dunia na wewe unazijua. Haleluya. Wangapi wananielewa sawa sawa? Kwa hiyo unapojiconnect na Mungu wako, Mungu wako vitu vingine anavifanya hata wewe bila kufanyaje? Bila kuomba. Unashangaa tu neema zinateremka. Neema zinateremka. Unasema hata hiki mbona sikuomba nimepewa? Mbona huu muujiza huu sikutarajia nimepata? Mbona hiki sura nimefanya hiki tu kidogo nimepata hiki? Imekuwaje? Neema ya Mungu iko juu yako. Baba yako anakujali, baba yako anakuheshimu, baba yako yuko upande wako. Amen. Siku moja nilikuwa nimekaa nikashangaa tu kofi kwenye kipaji pa. Naangalia aliyepiga ni mke wangu. Namuuliza kuna nini? Anasema yani kuna mbu eti alitaka kunyonye. Kwa hiyo yani ana wivu na mbu kunyonya damu ya mume wake. Kwa sababu gani? Ananipenda. Lakini unafikiri je, baada ya mbu kunyonya mpaka nimwambie mke wangu umemwona mbu huyo hapo? Hebu mshughulikie. Yaani sio lazima mimi nimwambie. Yeye mwenyewe anajua huyu ni kipenzi changu, namulisha, namunywesha, damu yake nataka ifanye kazi, sio mbu aanze kutafuta undugu hapa. Maana mbu wanapenda kutafuta undugu wa damu. Eti awe ndugu wa damu. Akikunyonya na kaa ukutani tu hapo eti amekuwa ndugu wa damu. Asubirie kofi ndio ajue sisi hatujawahi kuwa ndugu na mbu. Kwa hiyo Mungu wako akikupenda, vitu vingine sio lazima utaomba, atakupa. Amen. Ndio maana nilikwambia mtu yeyote anayetaka kukugusa wewe anagusa mboni ya nani? Ya jicho la Mungu wetu. Sasa kuna mtu anaweza kagusa jicho lako alafu usitikisike. Ndio maana nikwambia kuna vitu vingine vinafanyika katika ulimwengu wa roho, wewe huna habari, lakini Mungu amevifanya.
Ndio maana napita barabarani watu wanasema, huyu siku hizi unalinga. Unajiuliza nimelinga saa ngapi? Hamna. Walikuja kukushughulikia wakakutana na mkono wa bouncer Mungu wetu aliye juu. Uliwashughulikia. Ndio maana wanakuona ni wewe. Wengine mpaka unafika mahali wanasema ni mzito. Unajiuliza uzito wanao usema watafuta, lakini wamekushindwa. Maana baba yako akupendaye amekuwa juu yako, mkono wake unakulinda masaa 24. Wewe huna habari. Amen. Ndio. Siku moja nilikuta mtu mmoja ananiuliza. Anasema hivi, wewe mchungaji ulalagi usiku? Nikasema kwani? Akasema maana wakati wote tu unashinda mlangoni. Nikataka kumbishia. Roho wa Mungu akaniambia kubaliana naye, kuna kitu kimefanyika. Nikasema ndio, usingizi ukikata saa nyingine nakaaga nje. Sasa ndio masaa yote. Lakini sikuelewa mpaka baadaye ndio nikaja kupata ufunuo. Hivi unajua kila mmoja wetu hapa ana malaika wake mnayefanana kila kitu. Yaani una malaika ambaye unafanana naye completely kabisa. Kuna wakati watu wanamuona malaika wako wanafikiri ni wewe, lakini kumbe kuna malaika anayekulinda na kukutunza. Amen. Ndio. Ndio maana akina Petro walipowekwa gerezani, Mungu alituma malaika wao kwenda kuwakomboa, si ndio? Amen. Hivi unajua aliyekuwa anafungua yale mageti ni nani? Amen. Akafungua toka mikatale, yani zile kamba pingu paka mageti, wanatoka nje. Akina Petro hawaelewi kilichofanyika. Lakini kumbe malaika wao, kwa sababu wana connection nzuri na Mungu, Mungu alituma malaika wao kwenda kuwakomboa. Mwangalie jirani yako, mwambie saa nyingine wewe unamwaibisha malaika wako. Una wasiwasi ya nini? Yaani Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana kuna wakati mwingine watu wanaona wewe hulali, unashinda nje. Kumbe malaika mwenye sura yako amekaa mlangoni. Malaika mwenye sura yako analinda mji wako. Malaika mwenye sura yako amekaa kwenye duka lako, amekaa kwenye kibanda chako, amekaa kwenye biashara yako. Malaika mwenye sura yako wanasindikiza watoto wako shuleni. Malaika mwenye sura yako wanalinda mali ulizonazo. Kwa nini? Kwa sababu wewe una connection na Mungu aliye juu. Wacha tutambe Bwana. Amen. Wacha tutambe, kwa sababu kama mbingu ziko pamoja na sisi, wacha tutambe, maana Mungu anatulinda watoto wake tunaopendwa. I say, hebu mwambie jirani yako wacha nitambe. Mwambie wacha nitambe, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana waliokuwepo kwenye kongamano lile nilikwambia, kuna wakati unaamka asubuhi unashangaa kuku wako amekufa. Mbona kideri yake kuwepo? Wewe ulikuwa uondoke wewe. Wewe ndio ulikuwa uondoke. Nguvu za Mungu zilipozuia hasira za shetani zikaangukia kwa nani? Saa nyingi unakuta tukutu umepasuka pa, unajiuliza na zege lote lile. Hakuna cha zege, ilikuwa wakupasue wewe wakakushindwa. Nguvu za Mungu zikawa zimekufunika wewe. Unajua wakati mwingine adui anafikiri akiharibu vitu vidogo vidogo kwa hasira zake, tunamwambia tunakujua wewe ukulenga vile ulinilenga mimi, ila nguvu za Mungu zimenizingira, zimenifunika. Ndio. Kwani yale mapepo yaliyotoka kwa Mgerasi yalimwambiaje Yesu? Akasema sasa tunaondoka mikono mitupu, tunaomba tukafanya hasara. Unajua Yesu aliyahurumia tu. Hata angeambia ndio mikono mitupu mrudi kuzimu. Lakini akasema basi tuondoke na nguruwe. Sasa Yesu akasema thamani ya Mgerasi ni zaidi ya hao nguruwe mnaowataka. Mkitaka ondokeni na hao nguruwe, lakini huyu mtu afunguliwe. Lakini sisi tunaenda zaidi ya pale. Tunaiambia mapepo, hata nguruwe wetu msishike, hata ng'ombe wetu msishike, hata kuku zetu msishike, hata maduka yetu msishike, Maana kwa mali hizi ndizo tumeamua kumtumikia nazo Mungu wetu. Tutamtumikia Mungu wetu na maduka yetu na mifugo yetu na mazao yetu. Hivyo shetani ukigusa, hata hivyo umegusa huduma ya Mungu wetu aliye juu. Sijui kama unanielewa. Ndio maana nimekwambia ni lazima uzaliwe mara ya ngapi? Maana yake uwe mtoto wa Mungu aliye wapi? Ukisoma Injili ya Yohana inasema na wote waliompokea, Injili ya Yohana Mtakatifu anasema na wote waliompokea wakapewa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Maana yake hiki ndicho tunachokitafuta. Tunachokitafuta, tunatafuta yani wewe ufike mahali upewe uwezo wa kufanyika mtoto wa nani? Wa Mungu. Na ukishapewa ule uwezo, lazima favor ya Mungu itakuwa juu yako. Hivi ukipendwa na Mungu kuna vizuizi tena? Kuna vizuizi vitazuia baraka zako ukipendwa na Mungu? I say, we angalia tu watu wakipendwa na Magufuli, kuna shida wanapata? Magufuli tu akikupenda huwezi kupata shida. Watu wanafika mahali wanasema, hey, ukimgusa huyu umegusa Magufuli. Sasa nani asiyeujua muziki wa Magufuli? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa natembea njiani nikapigwa mkono. Trafiki niliposhuka tu. Wakasema huyu si ndio yule Daniel Mgogo yule? Nikamwambia hey, si ndio huyu alikuwa anaongea mbele ya rais? Hey, usituletee majanga. Nenda, ingia kwenye gari. Nenda. Yaani kupendwa na bosi, I say kuna raha. Kuna raha kupendwa na nani? Na bosi. Ndio maana kuna watu wanasema usijikombe kombe kwa bosi. We acha wewe. Ukipendwa na bosi utakula na vya uvunguni. Ndio, wewe hujaona kwenye makampuni, kwenye mashirika, wale wanaopendwa na bosi, safari za kwenda nje ziko nje nje, semina za kwenda mama washa ziko nje nje, semina za nini. Wewe jifanye kiburi kwa bosi uone kama utakula. Ndio maana wenzako tunapendwa kupendwa na Mungu, maana yeye ndiye bosi wa dunia nzima, yeye ndiyo supplier wa kila kitu, yeye ndiyo contributor wa kila kitu. Tukipendwa na yeye, nani aweke kizuizi? Hakuna kizuizi. Hata kama watu watakuangalia vibaya, nataka nikwambie mbingu kwa kuwa ziko upande wako watashindwa wenyewe, maana bosi anakupenda. Angalia jirani yako, mwambie uwe na amani, unapendwa na baba yako. Ngoja niongee neno chungu kidogo. Mwangalie tena jirani yako, mwambie haya nakwambia kama umezaliwa mara ya pili. Maana kama hujazaliwa mara ya pili, hizi ahadi tunazozisema hapa sio za kwako. Hizi ni za wana. Si mlisikia jana hapa mtumishi wa Mungu anafundisha? Wangapi walikuwepo jana jioni? Amefundisha mafuta ya nini? Katamka kile kilugha cha kwao, si premium, si kinini. Huyu na yeye huyu na anatusumbuaga na lugha zake huyu. Katamka lugha ya Kiyahudi cha kwao kule. Sasa Mnyakyusa mimi nitatamkaje premium nini huko? Sitakuja kutukana watu. Wewe Absalom na wewe. Uzuri anisikii. Na msije mkamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alichokuwa anakisema hapa, ahadi zote alizokuwa anasema ni za wana wa Mungu. Na wakati mwingine nilikuwa nashangaa, mtu hajaokoka na yeye anasema amen, ndio. Unashangilia mambo ya familia za watu. Wewe hayakuhusu. Hizi ni ahadi za wana wa Mungu. Ukiwa mbali na wokovu utaendelea kutushangilia wakati wewe hayakuhusu. Ndio maana alisema jana, wale wanaopendwa na Bwana ukiwachezea Mungu atawalipiza kisasi wao. Lakini lazima ufanyike uwe mwana. Unanielewa? Unanielewa? Ndio. Unajua Wangapi wana namba za NIDA? Unazo? Wangapi wanasema mchungaji, mimi kusema kweli sina. Kwa hiyo kuna matukio yanayowahusu wenye namba za NIDA tu. Utasikia kama huna namba ya NIDA katafuta. Mimi na kitambulisho cha mpiga kura. Tumesema namba ya NIDA. Mimi na barua ya mwenyekiti wa kijiji, tunasema namba ya NIDA. Tunataka kujaza hapa. Kwa namba ya NIDA inaonyesha wewe umejisajili kwamba wewe ni Mtanzania hasa. Ndio maana tukitaka passport watakuuliza namba ya NIDA. Unataka nini? Namba ya NIDA. Sasa hivi mpaka simu ukitaka kusajili namba ya nini? Ndio maana kuna watu wengi hapa mnatumia laini ambayo hujasajili wewe. Mwangalie jirani yako. Muulize, laini yako umesajili wewe? Raia wako watu hapa ukimwangalia jitu la watu linatisha, lakini laini yake kasajili namba ya shangazi, sijui ya nani. Ukitaka kumtumia jina unakuta haliji jina lake, linakuja jina la mtu mwingine. Unamuuliza kwa nini? Sina kitambulisho cha NIDA. Sema sio Mtanzania halisi. Amen. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ni kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo muwe mnaelewa, mtumishi wa Mungu akifundisha hapa, anapoeleza zile ahadi namna Mungu atakavyotupigania, anazungumza habari za wana waliosajiliwa na NIDA ya mbinguni. Mbingu zinawatambua kwamba hawa ni watoto wangu, hao ndio wenye hizo baraka. Vinginevyo nashangilia baraka za familia za watu. Wanasema waliokuchimbia mashimo wataingia wao, na wanasema amina, wakati wewe ndio uliyechimbiwa mashimo. Amen. Mtumishi hapa alikuwa anasema maadui zako wapigwe, na wao wanasema wapigwe, wakati wewe ndiye adui wa mtu uko humu. Maana yake hicho kipigo kinakuhusu. Alisema tunatangaza kuna mahali misiba itatokea ya wale watu waliotaka ufe wewe, na wewe ulikuwa unashangilia amen, wakati msiba uko njiani, maana ni wewe. Wewe ndio mbaya wa mtu, wewe ndio unayemsumbua mtu, wewe ndio unaleta mateso. Ndio maana tunakwambia unapaswa kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Kwa sababu unaposema, unaya wengine, samani mahubiri yangu mimi yako hivyo. Mwangalie jirani yako, mwambie huyu ndio Pastor Mgogo, mzee wa kunyosha, ambaye hana rafiki. Amen. Maana wengine hapa unataka tukuombee, unasema mchungaji, kwa kweli mniombee, nilikuwa na mtu wangu, mume wangu, nani, mtu wangu alikuwa ananilipia kodi, ananifanya hivi, siku hizi amegeuka, mniombee. Unamuuliza ni mume wako? Hapana, lakini aliahidi kunilipia kodi kila mwezi, aliahidi kunisomesha watoto. Wewe hujui mke wake na yeye yuko hapa, na yeye ameomba mume wake aliyeibiwa arudi nyumbani, mali zilizoibiwa zirudi nyumbani. Ndio maana amekugeuka. Ndio maana unaona yule kimada wako hakulipi kodi tena, hakupi pesa zingine tena, maana mume mke wake halali alilia mbele za baba yake akasema, baba, ulinipa mume awe wa kwangu mwenyewe, lakini nashangaa hii boda boda tumeanza kupanda wengi, wengine wako nyuma wanakula mshahara wa mume wangu, na wakamata katika ulimwengu wa roho na washusha kuzimu. Mwangalie jirani yako, muulize, hujashushwa wewe? Sasa amenigeuka. Hajakugeuka. Mke wake alikuja kwenye maombi hapa, na yeye alipakwa mafuta ya prini na wewe.
Hebu rudia tena. Purini, purini. Jamani, utatutesa Wanyakyusa wewe. Sasa mke wake alikuja hapa. Wengine mnanicheka na wewe hujui kutamka. Tamka wewe. Tamka. Unaona unasema kirimu. Si bora mimi hata naanza na pili. Wao wanasema kirimu. Sio mafuta ya kirimu. Mafuta ya nini? Hai, bado wengine wanasikia kirimu. Anza na P. Alafu huyu Mwisraeli huyu anatutesa huyu. Mungu akubariki sana baba yangu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mke wake alipokuja hapa akapakwa hayo mafuta, hujui aliyanenea kitu gani. Inawezekana ndo alisema mume wangu arudi, ndio karudi. Sasa wewe unakuja hapa tukuombee arudi kwako, malaya mkubwa wewe. Ulikuwa unaiba mume wa mtu alafu unataka maombi hapa. Ndio maana nilikwambia sisi usitufanye waganga wa kienyeji, ni watumishi wa Mungu aliye juu ambao upako wetu una maana. Yaani we mwizi wa waume za watu na we unataka tukuombee uendelee kuiba. Twingine tubinti kabisa hatuna aibu. Uniombee kwa sababu boyfriend wangu siku hizi simuelewi. Mume wako boyfriend. Boyfriend, ufriend wenu ukoje? Ah, mmefika mbali. Ndio hivyo. Sasa we mzinzi unakuja hapa kanisani tukuombee mkaendeleze uzinzi wenu, kapepo kakubwa wewe, unachafua kanisa. Sisi tunawataka watakatifu, wale ambao watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hivi kwa nini mnatufanya sisi kama waganga wa kienyeji hivi? Kuna mtu anasema ningejua nasema haya nisingekuja. Na mimi ningejua kwamba haupo nisingesema. Nasema kwa kuwa mlengwa upo hapa. Hata ukisema kesho utakuja kidali po kalale nacho. Na haya mahubiri yakisikika huwa hayafutikagi kwenye mioyo ya watu. Unajua kwa nini? Ni kweli. Nina kweli kikaa ndani ya mtu, kazi yake ni kumweka huru. Unanisikia wewe binti wewe? Wewe unaendaje polisi kuleta mashitaka? Eti kuna mtu tulichukua wote bangi kule Meru, alafu tumefika mjini amenizuru. Kwa hiyo ndio nimekuja kuandika statement polisi, mnisaidie kumkamata huyo anipe pesa za bangi yangu ule mgao. Polisi unaleta kesi ya mabangi. Yaani unakuja kwa mtumishi wa Mungu unasema yule boyfriend wangu yani ameniacha siku hizi yuko na mtu mwingine, ana nini, amenichezea. Yaani mshukuru mnaendaga kwa watu wapole kama hawa. Maana huyu cha upole wangu hana neno. Hata kusikiliza kwa busara. Oh, kweli binti yangu, tutakusaidia binti yangu. Tutaomba Mungu akusaidie. Lakini ulichokuwa unafanya ni dhambi. Tubu mwanangu. Utulie upate mchumba aliyetu. Anakueleza kistaarabu cha upole wangu. Hasa ungekuja kama kwangu. Unaletea ujinga ujinga huo kwamba boyfriend, naambia kachukue fimbo kwanza. Unajua watu wengine, prophet wengine sio wa maombi. Si Paulo alisema sijui tuje kwa fimbo au tuje kwa nini? Yaani watu wengine sio wa maombi, ni viboko. Ndio labda akili itakurudia. Yaani wewe unaendekeza uzinzi wako, alafu unakuja kwa kweli mimi na mawazo hapa nilipo, mniombee. Boyfriend wangu si msomi. Yaani kwa kweli. Amen. Ndio maana tunakwambia lazima uzaliwe mara ya ngapi? Ya pili, ufanyike mtoto wake. Na ukishafanyika mtoto ndio jembe la Bwana Linakuja kutupa ahadi za watoto wake ili kutuondolea wasiwasi kabisa kwamba Mungu yuko upande wetu. Hapo ndo unapofanyika kuwa Esther. Hapo ndo unafanyika kuwa mkombozi wa familia yako. Hapo ndo unafanyika mkombozi wa watu walio chini yako, kwa sababu wewe mwenyewe ni mkombolewa, ndio maana unafanyika mkombozi kwa wengine. Unakuwaje mkombozi kwa wengine wakati wewe mwenyewe?